Kwa jina naitwa Fadhili Saidi Msagati. Shughuli zangu ni dereva. Nafanya kazi ya kusupply maji ambako bado DAWASCO hawajawafikia kule. Changamoto ya maji kwa sasa hivi kwa kipindi hiki kuanzia mwezi wa 9, wa 10, mpaka kwenda wa 11. Changamoto ya maji upatikanaji wake ni mdogo sana. Tunapata kwa shida na wateja wamekuwa ni wengi. Lakini kutokana na DAWASCO wenyewe jinsi walivyo kwa mikakati yao waliofanya ili wateja wao wasiweze kukosa maji, hayo hayo kidogo na sisi tunalizika nao, tunawapelekea wateja wetu.
Nataka tufahamu hali ya sasa hivi ya mgao wa maji na hapo nyuma ulikuwaje?
Mgao wa maji sasa hivi, mwanzo kwanza haukuwa mgao, hakuna mgao wa maji kwa sababu maji yalikuwa mengi, lakini sasa hivi kutokana na changamoto ya vyanzo vya maji kukauka, maji yamekuwa ni shida, ndio maana wameanza kusystem ya mgao ili kila mtu aweze kupata. Na tunashukuru sisi huu mgao haujaathiri sana kwa sababu bado watu wanapata huduma ya maji, ila kwa uchache. Kwa mfano mtu anaweza kuagizia anataka boza tatu, kutokana na uchache wa maji aweze kumpelekea tatu, ampelekea moja na mwingine aweze kupata, ili kila mtu afanyaje aweze kupata maji kutokana na uchache wa maji.
Sasa wewe kama mwananchi pia ni dereva wa kutoa huduma hii, unawashauri nini wananchi juu ya utunzaji wa maji hasa katika kipindi hiki cha ukame?
Wananchi kwa changamoto hii itabidi kila mtu ambaye alikuwa anatumia maji kwa kumwaga mwaga, matumizi yale ya umwagiliaji, mtu unakuta mtu ana maua kwa bustani, ana maji yote anaelekeza kwenye bustani, aache, atunze maji ili amsaidie kwa huduma ya chakula, kunywa na nini na kuoga. Sema huduma ya maji kama ya msingi, yale huduma za msingi. Aache mambo ya kumwagilia mwagilia nini kila kitu, atulie, kwa sababu maji sasa hivi upatikanaji wake ili aje kuwa mengi lazima mvua zinyeshe. Kwa hiyo kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha ukame, aende vizuri. Kwa mfano mtu kama unakuwa unatumia kwa siku unatumia boza mbili, ibidi ubade maji tutumie hata boza moja ili uweze kukaa nayo mpaka kipindi cha mvua itakapokuja.
Kwa kumalizia, sasa wito wako kwa serikali ni upi?
Wito wangu kwa serikali, serikali yetu imejitahidi sana, kwa sababu mpaka hapo sasa hivi ni kama changamoto hii tu ni ndogo sana, lakini wana vyanzo vingi vya maji. Kwa hata huko tunakotupeleka sasa hivi maji, asilimia kubwa watu washasambaza huduma, lakini bado tuna uchache wale wa maji ndio hawajawafikia. Lakini kwa serikali inakwenda vizuri, kwa sababu kuna visima hata huko tunakotupeleka sasa hivi vishaandaliwa tayari, bado tu vinasubiri kutiwa maji ili wananchi waweze kuyapata. Kwa hiyo watu wawe wavumilivu, serikali inawajali, inawasikia kilio chao, cha msingi huduma itafika endapo. Nadhani haifiki kama mvua zitaanza kunyesha mwezi wa 11, mwezi wa 12 kila mtu atakuwa na maji. Wananchi na washauri mazingira, kwa sababu kwanza maji yakishakuwa machache kuna milipuko ya maradhi, magonjwa, na hasa wengine sasa hivi kwa changamoto ya maji wao wavumilivu, kwa sababu unakuta watu wanachota maji ambayo sio sahihi. Lazima uangalie gari inayokuletea maji iwe imesajiliwa na DAWASCO, kwa sababu pale kuna namba. Mimi kukuletea maji kama atakikuzuru wanapigia moja kwa moja DAWASCO, watakuja kunikamata mimi hayo maji nimeyachota wapi. Kwa hiyo changamoto hii watu wawe vumilivu, wasianze kuchimba maji huko kwenye mabonde ambayo maji yale ni machafu. Ili waweze kupata huduma lazima wawasiliane na sisi wasambaza huduma ambao tumesajiliwa na DAWASCO ili waweze kupata maji ambayo ya safi na salama.
Majina naitwa Stella William Mrema au Mrs. Kimaro au Mama B, ni mfanyabiashara haya maeneo ya Temboni. Yep.
Mama, nataka tufahamu changamoto gani unakutana nayo sasa katika kipindi hiki cha ukame wa maji?
Changamoto siwezi nikasema zimeshaanza kuwa kubwa kwa upande wangu mimi huku, kwa sababu tumeshasikia serikali imesema kabisa kwamba kuna tatizo la maji na tunaliona. Kwa hiyo lazima tuendane na serikali, lakini mgao upo, tunapata maji wakati mwingine mara mbili, mara tatu kwa wiki. Hizo ndio changamoto zenyewe, kwa sababu tulikuwa tumeshazoea kupata maji kila siku. Sasa kama kuna ukame au kuna tatizo, sasa maji mnapata kwa mgao, hizo ndio changamoto zenyewe, lakini inabidi tukabiliane nazo.
Sasa wewe kama mama una ushauri gani kwa wananchi juu ya swala zima la utunzaji wa vyanzo vya maji?
Utunzaji, kwanza utunzaji uanze na nafikiri uanze huko serikalini. Kwa sababu ukipita barabarani huko mabomba mengi unakuta labda yanamwaga maji. Labda ndio waanze wao wenyewe huko. Sisi wenyewe kama wenyewe tujihakikishe kwamba tunatumia maji pale inapobidi, lakini sio kutumia maji kinyume. Wakati mwingine labda mtu unafua unatumia maji mengi au unaosha vyombo au kitu chochote kile unachokifanya, basi utumie kulingana na hitaji lako. Usipitilize ukajikuta umetumia maji ukapitiliza. Tatizo kwanza linakuja kwako wewe mwenyewe kupitia bili, na tatizo jingine sasa ndio kama hivi kuna changamoto za maji.
Mgao, kwa hiyo tutumie kwa kiasi ili kila mmoja aweze kupata.
Kwa jina naitwa Salim Juma Fungo, mkazi wa Mbezi, dereva wa gari za maji. Changamoto ambayo nakutana nazo kubwa haswa ambazo zinatusumbua sisi ni upatikanaji wa maji na pia barabarani. Matatizo makubwa yako barabarani kwa sababu unaweza kupata maji mapema lakini ukashindwa kufika eneo husika kwa wakati kwa sababu ya jamu ya njiani, sometimes foleni na wakati mwingine trafiki njiani. Wanakuwa wanatuzubaisha sana, tunashindwa kufika eneo husika kwa wakati.
Naitwa Grace Richard.
Unajishughulisha na nini wewe?
Mimi nina saluni pia na chakula, mama ntilie.
Sasa kama mama ntilie, kuna hili swala la upatikanaji wa maji umekuwa ni mgumu kidogo. Kwako wewe unalielezea?
Maji kwa kweli tunapata kwa mgao kwa sasa. Siku mbili maji, siku mbili hamna. Kama sasa hivi hamna maji. Kesho naweza katoka.
Sasa wito wako wewe kwa serikali nini unaomba kufanyika?
Wafanye mpango tupate maji. Tunapata shida.
Wewe kama mwananchi unawashaurije wananchi wengine juu ya utunzaji sasa wa vyanzo vya maji kutoka?
Utunzaji wa vyanzo vya maji ni kwamba watengeneze visima kama hivi.
Na swala zima la kutunza sasa maji kwa ajili ya akiba labda unawashaurije?
Wanunue matenki, kuna matenki na kuna kama visima nilivyosema.
Wewe kwa mtaa huu maji yasipopatikana hizo siku mbili labda iliwahi kuvuka labda zaidi ya siku mbili labda?
Hapana.
Ni siku
mbili imezidi sana labda moja.
Sawa, asante sana.
Asante, nashukuru.
Jina?
Grace. Grace Richard Ndele.